Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, Kenyan content creator and comedian Tumbili akiwa pamoja na girlfriend wa kwake Jackie Ogaga wana trend kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya outfit ambayo Tumbili aliweza kuivalia pale during Kabugi Smiles Caravan Comedy Show. Na ukiangalia vyema kabisa Tumbili alivalia jumpsuit ya kike, na si mara ya kwanza Tumbili kuweza ku create controversy pale, na yeye hupenda kuvalia outfit ambayo inamfanya yeye kuweza kuattract attention ya media na pia kumfanya yeye kuweza kuongelelewa pale. Na hii outfit ambayo aliweza kuvalia pale Tumbili ni outfit ya kike, na kuna wanadada ambao walienda mbele na kuweza kusema kwamba akimalizia hii outfit aweze kuwapa kwa sababu wanaona ni size poa, itaweza kuwatoshea pale. Na kwa upande wa wanaume hawakuweza kufurahishwa sana na kitendo cha Tumbili kuweza kuvalia nguo ya kike, na wakaenda mbele na kuweza kumcriticize na kusema kwamba maybe Tumbili ameingia katika mlengo huo mwingine, yani watu ambao hupenda sim 2, yani si wale ambao wanapenda sim 1. Na pia wengine wakaenda mbele na kusema kwamba Tumbili anaibisha wanaume, na kama angetaka kuwa msichana si angesema tu waweze kumkata mjurubeng pale. Wacha tuweze kusoma some few comments kabla tuweze kuendelea. Na kuna huyo anaitwa Mchina alisema unaweza fikiria ni membao kumbe ni pistol gun. Ramsey Don ambaye ni lookalike wake Jason Derulo akasema karibu akae Bana Boy. Jakes Nyango naye akasema nguo yenyewe ikiulizwa inasemaje. WYCA naye anasema jamaa amehamia kwa watu wa colors. Mike Blake na siku hizi mna mbao hata mkishikwa mkono. Ibra Memes naye akasema mtu akitaka kuwa msichana aseme tu tumkate mjurus mapema. Geometric Baba naye akasema na kamisi ikiulizwa inasemaje. Na kuna huyu wa mwisho anayefahamika kama Cloud Wallace anasema should I call him Mr ama Mistress. So ukiangalia nyingi za hizi comments wa Kenya hawajafurahishwa na kitendo cha Tumbili, na kama mjuavyo si mara ya kwanza Tumbili kuweza ku create controversy pale. Kuna wakati ambapo Bahati na Diana walikuwa na big day pale, na that day walienda mbele na kuweza kuannounce kwamba wame launch kampuni ya kwao the Bahati.bet ya gambling, na Tumbili aliweza kufika pale akiwa amevalia sketi ya kike, na mkikumbuka vyema kabisa outfit ya that occasion ilikuwa watu wavalie white, na Tumbili aliweza ku come up na kuvalia that kaskat, na ikaweza ku create controversy pale na kuweza kufanya Wakenya kumpiga mawe pale na kuweza kusema kwamba inaonekana Tumbili ameingia katika kwa hawa watu ambao ni wa kuvalia nguo za makala, yani ni magei, lakini ni kitu ambacho Tumbili alikuja mbele na kuweza kukikataa kweli kweli. Na Tumbili kitu ambacho hufanya hapa ni kwamba yeye hujaribu kuwa na stand out na fashion ya kwake, na anaongelelewa pale, yani wakiwa pamoja na Steve Simple Boy wako kitu kimoja. Na cha kufurahisha zaidi ni kwamba jinsi ambavyo Tumbili akiwa na mpenzi wake Jackie Ogaga waliweza ku behave pale na kuonyeshana mapenzi ya dhati. Inaonyesha kwamba Jackie Ogaga ana understand vyema kabisa Tumbili, hata kwa hizi sarakasi za kwake na vituko vya kuvalia nguo ambazo zina create controversy, bado anamuelewa kweli kweli. Guys, what's your comments about this? Na kama ni mgeni kwenye hii channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usisahau kuweka notification bell, ndiposa nikuachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.